Dikirr. Lakini kila wakati tukikuja nyumbani ananipeleka kwa mama, tunaenda kukula chakula na tunamaliza. Lakini siku moja nikamuuliza yeye, ni siku gani tutaenda kwa bibi yake? Akaniambia, governor, bado natafuta. Ama wakati hiyo nilikuwa mjumbe, akaniambia, mheshimiwa, bado naangalia angalia. Akamwambia, ndugu, naona kama umechelewa. Na tukakuwa mpaka tukamaliza election ya 2017, I mean 20 hiyo ya 2013. Alafu siku moja, Your Excellency, kwa sababu wabunge wako hapa na wanajua vile tulikuwa tunamwambia yeye ya kwamba lazima aoe, siku moja akaniambia, leo niko na news. Nikamwambia, ni news gani hiyo utaniambia? Ya kuoa ama ni gani ingine ambayo sijui? Akaniambia, mimi nitaoa kwenyu, kwa sababu umekuwa ukinisumbua kila siku nioe, sasa ndaoa kwako. Hey, mheshimiwa, haya ni makubwa, lakini karibu hata ndaoa the grandchild of Mzee Lerionka Ole Ntutu. Nikamwambia wako wengi, ni gani moja? Aniambia relax, relax. Nafikiri Sudi kama ako hapo anajua pahali wamekuja kuniambia maneno. Na kutoka hapo alikuja akachukua ama akapata bibi yake ambayo ni Naiyanoi Ntutu, na mimi nashukuru kwa sababu tangu wapatane wako na watoto wawili, beautiful, two beautiful daughters. Na nataka tu kuambia jamii ya Ngeno, kwa sababu wako hapa katika desturi ya Kiafrika, hasa jamii ya Wamasai na Kipsigis, kwa sababu najua huyu sasa sio wetu. Hata kama Johana Ngeno ameenda, huyu ni mtoto wenyu na ataendelea kuwa bibi ya Ngeno mpaka Mungu pia atukutanishe huko mbinguni. Jambo lingine la pili ambayo nili